Mtazamaji, zaidi ya familia 50 zimeanza kuhama makwao baada ya kuvamiwa mapema leo asubuhi mwendo wa saa 11 alfajiri na wale wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi. Wenyeji wa kijiji hiki cha Chepchabas, Konoin, kaunti ya Bomet wanasema walirauka ama waliraukia mavamizi kutoka kwa wale wanasema ni maafisa hao wa polisi ambao walisababisha hasara kubwa kwao. Wanasema polisi walivamia na kuwachapa na kuwaacha na majeraha mwilini, wengine wakisema maduka yao yalivamiwa na bidhaa kuharibiwa, huku wakipoteza mali yao ambao thamani yao haijulikani. Wanasema huenda walivamia ama walivamiwa kutokana na matamshi ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ambaye alitoa tahadhari kwa watu ambao wanavamia mashamba ya majani eneo hilo.
Sasa venye nilikuwa nalala, nikastukia tu watu wameingia hapo kwangu na wakapasua kioo, alafu wakaniambia toka ama tupasue mlango. Sasa sikuwa najua ni na akina nani. Sasa nikawauliza kwanza ni nani, wakasema unafungua ama tunapasua, tunaingia na mlango. Sasa nikamwambia acha nifungue juu nilikuwa nasikia wanapasua madirisha. Sasa kutoka nje hivi wakanipiga hapa kwa mkono kwanza na wakanipiga hapa kichwa.
Unakuja kutuangamiza kama familia, unaangamiza watoto. Watoto sahii wanalia, ha? Sasa hatuna sauti kwa hii Kenya kweli, chameni.
Hatuna amani, hatulali. Wamama ambao wamama wakongwe wamehama.
Serikali iko na uwezo wa kufanya investigation yao, iko na DCI, iko na NSIS, iko na security bodies ambao inaweza fanya uchunguzi wao kujua ni nani aswa labda alichoma gari, ni nani alifanya maneno ya kuchuna chai. Hiyo ni kazi ya serikali.